Nzuri, safi.
Salama kabisa. Naona ni nzuri kweli.
Ndio.
Kwanza kabisa hongera kwa ushindi mkubwa mliopata leo.
Asante, tunamshukuru Mungu.
Safi kabisa. Game ya leo umeiangalia?
Ndio.
Young Africans versus Copco FC.
Ndio.
Mtazamo wako ni upi kwa game ya leo?
Ile ilikuwa salamu kwanza na timu nyingine zifuatazo.
Ilikuwa salamu.
Ile ilikuwa salamu.
Unadhani nguvu ya Yanga ilikuwa wapi leo?
Kwa ujumla kocha akapanga vikosi vizuri tu, matokeo yalikuwepo, ilikuwa bahati yetu sababu kuna matokeo na yaani tuseme tu ni kusema sijui matokeo yamepatikana kikosi cha kwanza wala cha pili. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Yanga ina vikosi viwili na hapo tumechezesha kikosi B. Kikosi cha mauaji hakijacheza kabisa, sababu si ujue kuna mechi nyingine zinafuata ambazo ni kubwa zaidi ya hii hapa. Sasa hii ndio maana kocha akaamua kuwapangia na kikosi B.
Sasa kwa hiyo nadhani Yanga ushindi wao wa goli 5 dhidi ya Copco leo, unadhani ni kwa sababu wana experience zaidi ya wapinzani wao?
Ndio. Ndio. Yanga ni timu kubwa na timu aliyocheza nayo ile ni timu ndogo. Sawa.
Goli 5 wanastahili goli 5.
Tena zile tano wamewaonea huruma, lakini walikuwa wanakula 10. Sasa bado haitoshi, hata wangefunga 10 bado itaonekana tumekutana na vibonde. Sawa na Simba wana tofauti gani? Si sawa tu.
Tumeona gameplay ya Yanga leo. Wewe unadhani gameplay walioifanya leo au mwalimu alivyokichezesha kikosi chake cha leo kina utofauti kwa namna alivyokuwa anachezesha nyuma?
Hamna utofauti, kikosi kiko vile vile. Ndio maana hata mechi ya ligi kuu ikiisha kama hivi, kikosi A inabidi kiondoke nyumbani, B kibaki kikiendelea na mazoezi. Kama iko kikosi B ndio cha kina Israel Patrick Mwenda, wakina Jonas Gerard Mkude. Hatimaye tumeona mfumo ambao umeendelea, kocha yuko pamoja na timu yote nzima.
Ndio.
Ndio.
Kwa Young Africans matokeo ya leo, unaona Young Africans mbele ipakoje au baadaye ya Young Africans ikoje kutokana na matokeo yake?
Tatizo kama Yanga huwezi kumfikiria chochote. Yanga ni timu ya ajabu sana, sababu inapochanganyaga hata mimi mwenyewe, unayetarajia kwenda kumbana au kumkaba sio yeye, unaenda kumkaba huyu alafu anayekufunga mwingine. Ndio kama ilivyo Yanga. Yanga sio timu ya kushangaza, haichagui striker, kiungo, beki, winga, yote anafunga.
Kuna sakata linaendelea sasa hivi la mambo swala la uraia na vitu kama hivyo. Nadhani utakuwa umelisikia na nadhani pia utakuwa na mawazo yako juu ya swala la uraia linaloendelea.
Ndio kama hivyo sasa. Hivi ni vitu vya kawaida, lakini mimi sijaelewa kwa sababu mtu umezaliwa labda amezaliwa Tanzania, alafu naenda nchi ambayo labda babangu sio Mkenya, mimi ni au tuseme kama mimi si Mtanzania, babangu ni Mtanzania, mamangu ni Mtanzania, naenda kuishi katika nchi za watu, naomba uraia. Mbona kama inakuwa ni ngumu?
Unadhani ni sawa timu inavyoombea wachezaji wao uraia au ni kitu ambacho wachezaji wenyewe wanatakiwa wafanye?
Hamna, mpaka unakuta mchezaji anaomba uraia Tanzania, ameona ni nchi yenye amani, kwao vita vingi, ndio maana wachezaji 100% sasa hivi wanaomba uraia wa Tanzania.
Kwa hiyo una support hicho kitu?
Naweza nikakisapoti na nakisapoti kwa sababu ameona kwao hali ni mbaya, kwa hiyo bora nijinusuru, bora niombe Utanzania. Kama kwenda kuona familia nitaenda, baba na mama nimekubaliana nao, ashakubali. Nikitoka Tanzania nikipata uraia au mwanaume wa Kenya nabadilisha uraia, sawa.
Wewe unaona kombe hili linaenda kwa nani?
Hili kombe lazima litoe tu Jangwani, japo la CRDBC hapo. Si ndio wenye kombe letu?
Lakini bado mna upinzani mkubwa mbele.
Wakina nani? Wakina nani? Ni mmudu Mamelodi, nani atanisumbua tena? Nifunge Al Hilal zote hizo, nani atanisumbua? Maana sijaona hata timu pinzani sasa hivi Tanzania kupusuana nayo kichwa mimi. Kama nani labda? Kwa mfano nikuulize wewe ndugu mwandishi, timu gani kati ya vilabu 16, timu gani ya kuisumbua Yanga?
Kwa timu ambazo zimebaki hapo mbele umuone mtu ambaye atakusumbua?
Hao wote inaitwa gusa achia, twende kwao tu.
Gusa achia?
Twende kwao.
Asante sana.
Asante.